Mtazamaji wa Maachilio Online TV, kumbuka tuko katika miaka 10 ya kumshukuru Mungu. Naam, kama nilivyokueleza awali kwamba tuko na wageni kutoka sehemu mbalimbali, na leo nina mgeni hapa atatuambia anaitwa nani na anatokea wapi. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Apostle Joshua Steven.
Apostle Joshua.
Ndio, nimetokea Tunduma.
Ni mara yako ngapi kufika hapa?
Kwa kweli hapa ni mara yangu ya kwanza kufika.
Alikupa taarifa hizi kwamba kuna mtumishi wa Mungu anapatikana Dar es Salaam, mtumishi wa Mungu Uswege Mwaigaga ni nani?
Prophet Uswege Mwaigaga amekuwa ni baba kwangu muda mrefu sana, kwa kutoka 2020 mpaka sasa. Sasa kama nipatia taarifa kwamba tuko na kongamano, lazima ufike.
Kumbe mnafahamiana.
Ndio.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, hakika tunabarikiwa sana na tunaona neema kutembelewa na wachungaji na maaposto. Mungu tunazidi kumuona. Mimi sioni jambo la kawaida kwa sababu watu wanaacha kazi zao. Kumbuka kwamba wao wanatumikia huko walipo, lakini wakaona lazima tufike na sisi tumshukuru Mungu ndani ya miaka hii 10. Mchungaji, natamani kufahamu Apostle, kumshukuru Mungu kwako ulivyosikia kwamba tutakuwa tukamshukuru Mungu, kwenye akili yako kitu gani kilichogonga cha kwanza?
Kitu kikubwa kilichogonga ndani ya akili yangu kwanza ni nilipenda kufika.
Huku unawatazama watazamaji.
Nilipenda kufika na lengo kubwa la kufika ni kuja kuyachukua maarifa zaidi. Kwa sababu kwa namna kubwa hatujui. Kwa lengo la kufika kwenye madhabahu ya maachilio,
KK Ministry.
so ni kuja kuchukua maarifa zaidi. Kuja kuyapata maarifa zaidi, na mimi naamini katika shukurani viko vingi vitakwenda kufunguka kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wengine pia.
Kuna mtu anasema anatamani kujua ni namna gani tunaweza tukamshukuru Mungu. Kwa wewe ukielezea kumshukuru Mungu ni jinsi gani?
Kumshukuru Mungu, neno shukurani ndio limebeba ufunguo mkubwa sana katikati ya maisha ya mtu. So unavyokuwa unamshukuru Mungu kwa upana kubwa unaostahili, so tayari unakuwa unaipa nafasi kubwa maisha yako kufunguka. Kwa nafasi ya kumshukuru Mungu ni sekta moja nyeti sana katikati ya maisha ya mtu husika. Na tunapoelezea kumshukuru Mungu, sio kumshukuru Mungu tu kwa yale anatutendea yaliyo mema, hata yale madogo madogo sana. Kuna baadhi ya mambo ambayo watu huyaona kama ni madogo madogo, lakini yale yale ambayo ni madogo madogo, ukipita vizuri katikati ya sekta ya kumshukuru Mungu, so unakuta mengi mengi makubwa ambayo kuweza kuyafikiri na kuyatazamia, unakuta nayo tayari yanakujiria. Kwa nini? Umejua kumshukuru Mungu hata kwa yale madogo madogo ambayo sisi wengi wanadamu tunaona kwamba ni madogo, ndio yaliyobeba mbaraka mkubwa katikati ya maisha.
Kwa hiyo inatufundisha kwamba hata kwa madogo tunapaswa kumshukuru Mungu.
Tunapaswa kumshukuru Mungu
Hata kwa madogo, hata kama ni hakielezeki, lakini mshukuru Mungu kwa kila jambo.
kwa kila jambo. Tupende kumshukuru Mungu kwa kila jambo, hata yale ambayo unaona kabisa. Unajua kuna mtu anaweza akawa ametendewa jambo moja kubwa sana, lakini kuna mwingine anaweza akawa anaona kama amefanyiwa kitu kile kidogo kwa upande wake kulingana na yeye jinsi alivyo, lakini kwa namna ya kumshukuru Mungu hakuna mambo madogo wala mambo makubwa. Shukurani imejikita tu kwa namna hiyo kwenye mambo makubwa na mambo madogo madogo. Na haya mambo tunayoona madogo madogo ndio yameficha sana mbaraka. Kwa pende kwa sisi sana watazamaji wetu, tuendelee kusogea katikati ya kongamano hili kwa sababu limebeba mbaraka wa maisha yako.
Unamzungumziaje mtumishi wa Mungu Prophet Uswege Mwaigaga?
Kwa kweli Prophet Uswege Mwaigaga amekuwa baba kwangu ambaye amenifungua kwa mambo mengi, lakini pia na kunifundisha kwa mambo mengi sana. Siwezi kusema tu ni mtumishi wa Mungu kama wa kawaida kama wanavyofikiri watu wengine, bali ni sauti ya Mungu. Kile kinywa cha yule baba ni sauti ya Mungu halisi.
Ajili ya maisha yetu sote.
Na umejiandaaje kuwapelekea? Maana kuna watu kule wanakusubiri na wanajua huko Dar es Salaam. Umejiandaaje kuwapelekea kile ambacho utapokea ndani ya wiki hii nzima?
Ndio maana toka awali nimekwisha kuzungumza kwamba nimekuja kwa ajili ya kuja kuyabeba maarifa zaidi. Kwa hiyo naamini nitakapofika kule kuna vitu nitakuwa nimevipokea. Kwa hiyo naamini mengi watayapata pia kutoka kwangu, kwa sababu nimekuja huku kwa ajili ya kuja kubeba maarifa.
Kule Tunduma unapatikana sehemu gani?
Kwa Tunduma pale niko Mpemba. Niko Mpemba
Kwa mtu ambaye anatamani kufika sasa, nataka umkaribishe ukiwa kama kule Tunduma.
Pale tuko Mpemba pale kwa Michael. Mpemba pale kwa Michael, kwenye parking ya Michael. Katikati kabisa kuna barabara inayoshuka kuelekea kwenye ofisi za mtaa Kokoto. Pale pale kwenye ofisi ya mtaa Kokoto kuna kisima cha maji. Si mtu akishafika pale anakuwa ameshakwisha kufika. Hatuko mbali na barabara kuu ambayo inatoka Dar es Salaam kuelekea Tunduma kwenda Zambia huko. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyo ni Apostle kutoka Tunduma. Nilikwambia mimi sio ni kawaida, kwa sababu tunazidi kutembelewa na watumishi wakubwa, watumishi ambao wamebeba sauti ya Mungu, na mimi ninafurahi sana, na hakika hata wewe unayetazama unafurahi kwa sababu leo imekuwa ni siku ya kawaida, ni siku ambayo si ya kawaida sana. Kumbuka wiki hii ni wiki ambayo ni ya maajabu sana, kutembelewa na watumishi wa Mungu. Mimi sioni jambo la kawaida. Nilikwambia kwamba nitazidi kukutana na watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwanza kitu kinachonishangaza ni kwamba wachungaji wanazidi kuhudhuria wengi. Sasa wewe ambaye unanitazama mpaka sasa hivi hujafika, mimi ninakushangaa. Kumbuka mtumishi wa Mungu ametokea Tunduma, ameacha kazi zake akasema hapana, nataka na mimi nikaungane na mtumishi wa Mungu, nikaungane na wana wa Maachilio kwa ajili ya kuadhimisha jina lake, kwa ajili ya kumshukuru Mungu ndani ya miaka 10. Nilikwambia katika miaka 10 kipo jambo, lipo jambo ambalo Mungu amelifanya na sisi hatuoni kawaida. Na mtumishi ametoka kuelezea kwamba hata kwa madogo tunamshukuru Mungu. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nimefurahi sana kukuona, karibu sana Dar es Salaam. Karibu sana. Huyu ni mtoto wa baba kama alivyojitambulisha mwanzo, anakwambia mimi ni mtoto wa baba. Kwa hiyo tumekutana na watoto wa baba, japo mimi nakuheshimu kama apostle.
Amen. Nashukuru sana.
Karibu sana mtazamaji wa Maachilio Online TV, tutazidi kuona na watu wengine tu, usipange kukosa kufika, lakini pia tutakuwa live, usiache kutazama, pia usiache kucomment. Ukiona umeelewa ibada pale, gusa comment, andika chochote, naamini Mungu atakubariki. Pia share link kwa wale ambao hawajatazama ibada ya jana, ya juzi, na wao wapate chochote kitu. Jina langu ni Umi Kasim, nyuma ya kamera ni Yusuf. Shalom.